Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, karibu kwenye mahojiano na CEO wa Bodi ya Ligi Almas Kasongo. Tuko naye hapa leo kwa ajili ya kupata kufahamu mazuri na mengi ya kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara Championship ambayo iko chini ya Bodi ya Ligi ya Tanzania maarufu kama TPLB. Na mimi ni Diana Songa, nipo na Charity James. Nyuma ya kamera pia yuko Hatibu Mgeja. Tuko na CEO wa Bodi ya Ligi, tutaenda kupiga naye story mbili tatu, tutafahamu mengi kupitia yeye. CEO, heshima yako.
Nashukuru, karibuni sana.
Asante sana, umetukaribisha vizuri.
Ya karibuni, ya mjisikie mpo nyumbani, ya kwa hiyo niko tayari kupokea kile ambacho mmekuja nacho.
Asante. Kwanza nikupongeze CEO. Ligi yako imetajwa kuwa moja kati ya ligi tano bora. Iko nafasi ya 4, imepanda kutoka nafasi ya 6 mpaka nafasi ya 4. Hongera kwa hilo, na watu wanapenda kufahamu, wanatamani kufahamu kitu gani kinafanya ligi inapanda ya Tanzania.
Kwanza hongera sote, ya kwanza hongera sote, tunashukuru alhamdulillah. Tumetoka nafasi ya 6, tumekuja nafasi ya 4, ni kazi kubwa imefanyika. Nikija kwenye swali lako la msingi, ni kazi mtambuka. Ya, ni kazi mtambuka. Ni imani yangu kila mdau aliplay role yake vizuri katika eneo ambalo analisimamia. Sisi kama wasimamizi, waendeshaji, ni imani yangu tulisimamia kwa weledi. Pale kwenye kutekeleza kanuni, tuliweza kutekeleza kanuni. Pale kwenye kuelekeza vilabu, mashabiki, wadau, tuliweza kufanya hivyo. Pale ambapo tulipaswa tusimamie ratiba kama ambavyo tumeitoa, tuliweza kusimamia. Lakini kubwa zaidi ya yote kwa kweli nawashukuru sana wadhamini. Wadhamini wamekuwa wakifanya kazi kubwa. Wadhamini wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana, kwa sababu uwepo wa wadhamini maana yake unazungumzia uimarikaji wa rasilimali fedha, na rasilimali fedha mwisho wa siku ndio kiunganishi kikubwa kwenye mipango ambayo mliokuwa nayo, mipango ya vilabu, mipango ya bodi, mipango ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na mipango ya wadau wengine pia. Haiwezi kwenda bila kuwa na kiunganishi cha rasilimali fedha. Kwa hiyo kipekee kabisa napenda kuwashukuru wadhamini wote ambao mapartners wetu wote ambao tupo nao kwenye mpira wa miguu Tanzania, wameplay role yao vizuri. Wameweza kutimiliza yale ambayo tuliokubaliana bila mkwamo kwa wakati, na ndio maana unaweza ukaona timu zinasafiri kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, timu zinalipa mishahara, timu zinalipa bonus na vitu vya aina hiyo. Yote ni mapartners hawa ndio wanawezesha hilo. Lakini pia serikali kama mdau wetu mkubwa, mdau wetu namba moja chini ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kweli wamefanya kazi kubwa. Mama anafanya kazi kubwa katika tasnia ya michezo hususan mpira wa miguu. Kuwa karibu na sisi, kutuunga mkono, kuviunga mkono vilabu vyetu, sisi sote ni mashuhuda. Ni kazi endelevu, hajawahi kuchoka katika hilo eneo. Kwa hiyo kwa kweli serikali ya mheshimiwa chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano mama yetu Samia Suluhu anafanya kazi kubwa kupitia Wizara ya Michezo, chini ya Waziri Mheshimiwa Kabudi. Lakini hapo nyuma tulikuwa na Mheshimiwa Dr. Ndumbaro. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa mpaka kuweza kufika hapa. Mahusiano yetu ya serikali ni makubwa sana, msaada wa serikali ni mkubwa sana maeneo yote kama unavyoona, miundombinu kwa maana viwanja, sera na vitu vya aina hiyo. Lakini wadau wakubwa ambao wameplay role kubwa sasa ni vilabu vyenyewe. Ya, unaweza ukaona vilabu jinsi vinavyoshindana kwenye mashindano ya ndani, unaweza ukaona ushindani uliokuwepo. Kwa hiyo ushindani wa ndani wanauhamishia nje. Unaweza ukaona namna gani ambavyo Simba na Yanga wamekuwa wakituwakilisha vizuri, na utakumbuka katika mkutano mkuu wa vilabu tuliofanya Kigoma, mwenyekiti alikuwa na zawadi za kutambua mchango wa Simba na Yanga kwenye ushiriki wa mashindano ya kimataifa. Na ukweli usiopingika kwamba kigezo kikubwa cha kutufanya kuweza kufika kwenye hii nafasi ni ushiriki, ni mafanikio ya ushiriki wa mashindano yale ya kimataifa ambayo yana pointi nyingi kuliko vigezo vingine. Itakumbukwa msimu uliopita Katika mashindano ya CAF Champions League ni ligi kuu ya Tanzania pekee ndio ilitoa wawakilishi wawili kwenda kwenye hatua ya robo finali. Hawakuweza kufanya hivyo ligi ya Misri, hawakuweza kufanya hivyo ligi ya Morocco, hawakuweza kufanya hivyo ligi ya Algeria, hawakuweza kufanya hivyo ligi ya Tunisia, ligi ya South Africa. Lakini ligi kuu ya NBC tuliweza kutoa wawakilishi wawili. Nafikiri ni Yanga alicheza na Mamelodi kama nitakuwa sijakosea, lakini Simba alicheza na Wydad ama Al Ahly. Ya, kama nitakuwa sijakosea, kati ya Wydad nimesahau, lakini kati ya Wydad ama Al Ahly. Kwa hiyo kazi kubwa wanafanya vilabu, na kwa niaba ya bodi kwa kweli nichukue nafasi hii kuwashukuru vilabu vyote, vilabu vyote vikiwemo vilabu hivyo vya Simba na Yanga kwamba wanatuheshimisha, tumekuwa karibu, tumekuwa tukisikilizana, tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja. Tunapotoa ratiba wanaipokea, wanaitekeleza bila mkwamo na vitu kama hivi, kanuni wanazitekeleza bila mkwamo na vitu kama hivi. Kwa hiyo vilabu kwa kweli sina neno zuri la kuwaambia, lakini itoshe tu kusema kwamba wanafanya kazi nzuri, tunashirikiana vizuri. Kwa hiyo ni imani yangu tukiendelea hivi ama zaidi ya hivi, siku moja tutakuja kuwa namba moja ama namba mbili. Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitolishukuru kundi la waandishi wa habari na vyombo vyao vya habari. Wamekuwa wakiusemea sana mpira wetu Tanzania, wamekuwa wakiisemea sana ligi yetu Tanzania ndani na nje pia. Sisi sote ni mashuhuda, vipindi vile vya michezo karibu 90% unazungumzwa mpira, lakini inazungumzwa ligi kuu, inazungumzwa championship, inazungumzwa first league. Kwa hiyo kwa kweli mna maua yenu, yani kwa niaba ya bodi, kwa niaba ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, waandishi na vyombo vyao vya habari kwa kweli wana maua yao, yani wana maua yao, mnafanya kazi kubwa. Tunawashukuru kutoka moyoni kabisa na tunatambua mchango wenu, na nafikiri kwenye mkutano mkuu ujao pia tutaona namna ya kuwashukuru kipekee kabisa kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini kundi la mwisho la mashabiki, wiki in wiki out, wamekuwa wakijitokeza kusapoti timu zao kwenye mashindano hayo ya CAF Intercontinent. Unaweza ukaona mpaka nafikiri msimu uliopita ama msimu wa mwaka juzi Simba waliweza kupata zawadi ya mashabiki bora Afrika nzima kwa hiyo unaweza ukaona sio kitu kidogo, sio kitu kidogo.
Yeah, Simba ilichukua tuzo. Yeah. Mashabiki bora kwenye African Football.
Kwa hiyo wanaonyesha kwenye mashindano ya kimataifa, lakini wanaonyesha kwenye mashindano yetu ya ndani. Kwa hiyo mashabiki ni mchezaji wa 12 kwa vilabu vyao. Kwa hiyo nao hii nafasi tuliyopata kwa kweli na wao wana mchango mkubwa, kwa sababu wao wamekuwa chachu ya kusapoti vilabu vyao, na wanapokuwepo wao kama mchezaji wa 12, vilabu vyetu vimekuwa vikipata matokeo wakati wowote. Wakati wote wanapojitokeza na viwanja kujaa, bado vilabu vyetu havijawahi kuwa disappoint wa mashabiki wao, watazamaji wao na vitu vya aina hiyo. Itifaki imezingatiwa, bado pia kuna wadau wengine wadogo wadogo. Kama nitakuwa sijawataja basi wapokee kwamba na wao ni sehemu ya kutufikisha ligi ya Tanzania hapa tulipo.
Yeah. Ni sehemu ya kufikisha ligi ya Tanzania mahali pale
Kwa hiyo changamoto kubwa ni kumaintain hii nafasi ama kwenda mbele zaidi ya hapa tulipo.
mbele zaidi.
Yeah.
Ligi kuwa bora ni moja kati ya kivutio kwa wachezaji wa kigeni.
Yeah. Yeah.
Tumewashuhudia wachezaji wengi wa kigeni wakija kwenye kucheza ligi yetu hii ya Tanzania. Hata kule championship kuna baadhi wanamiliki wachezaji wa kigeni, na kama kanuni inavyosema kila timu inatakiwa kusajili wachezaji 12 na matumizi ya wachezaji kanuni pia imezungumza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini moja kati ya kanuni ya kumsajili mchezaji wa kigeni ni awe amecheza kwenye timu yake ya taifa.
Yeah.
Tumeshuhudia wageni wengi sana kwenye ligi ya Tanzania.
Yeah.
Hiki kigezo cha kucheza kwenye timu ya taifa kinazingatiwa kwa namna moja ama nyingine. Nyie kama bodi ya ligi mnasimama wapi ili kuhakikisha clubs zinasajili wachezaji ambao kikanuni wanaongozwa kama vile kucheza kwenye timu ya taifa?
Yeah. Ya, hicho ni sehemu ya kigezo kwenye vigezo vingi. Ya, hicho ni sehemu ya kigezo kwenye vigezo vingi na ni kanuni ya katika kanuni tulizokuwa nazo ambazo zinasimamia na kuendesha ligi. Mimi najiridhisha kwamba ni kigezo ambacho kinatazamwa.
kinazingatiwa pale katika kufanya usajili. Kwa hiyo sina shaka na hilo ya kipo hicho kigezo cha timu ya taifa, lakini viko vigezo kwa manchi yale ambayo yameendelea sana, bado pia hicho kigezo kinakufa natural death kutokana na ukuaji wa mpira katika nchi husika na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo hicho kigezo ni sehemu ya vigezo, lakini imani yangu vilabu ambao ndio wanatafuta wachezaji, kwenye kutafuta wachezaji basi hicho kinakuwa ni kigezo namba moja ili waweze kuja kuwa kweli na msaada katika vilabu vyao. Na uzuri tumeendelea kuona wachezaji ambao wapo katika timu zetu, hasa hizo Simba na Yanga ambao zina wachezaji wengi au wa kigeni ukilinganisha na timu nyingine. Kwa kweli tunajiridhisha pasina shaka kwamba wachezaji wao wanakidhi hivyo vigezo, kwa sababu unaweza ukaona katika ile FIFA window break baadhi ya wachezaji wengi tu wanaitwa kwenye hizo timu za taifa, na wengi wanaoitwa wanakuwa wako kwenye first team hizo za hizo timu za taifa.
Wanaitwa timu zao za taifa.
Kwa hiyo tafsiri yake hicho kigezo kinazingatiwa, na kama kuna klabu ambayo akizingatia hicho kigezo, manake inajiangusha yenyewe, manake namleta mchezaji ambaye anakuwa hajatimiza hizo sifa, na anapokuwa hajatimiza hizo sifa, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba hata msaada pale anapopata nafasi ya kuwakilisha timu yake, pia msaada wake unakuwa ule wa mashaka mashaka ama wa kawaida ambao huyo mchezaji ungeweza kumpata hata hapa ndani. Kwa hiyo kama kuna klabu ambayo inakwenda nje kutafuta mchezaji bila mazingatio ya hiyo vigezo, tafsiri yake hicho klabu kitakuwa kinajiangusha chenyewe, kitakuwa kinajiangusha chenyewe. Lakini mi naamini secretariat ambayo inasimamia usajili, kabla mchezaji hajasajiliwa kunakuwa na hizo attachment za kujiridhisha kwamba mchezaji ni wa nje, yes, amemiti vigezo vyetu kama kanuni zinavyosema, yes, amemiti, anatiki kama checklist, and then anaendelea na hatua inayofuata. Wachezaji hawa wa kigeni kwa kweli wameleta changamoto kubwa, wameleta changamoto ambayo ni chanya katika ushindani katika vilabu vyetu, lakini katika mpira kwa ujumla wake. Leo ligi yetu inafuatiliwa sana. Moja ya sababu pia ni kwa sababu mpira wetu, ni kwa sababu ligi zetu zina wachezaji wengi au wa kigeni, kwa hiyo wa kutoka mataifa mbalimbali. Kwa hiyo inakuwa sababu mojawapo ya ligi yetu pia kufuatiliwa, inakuwa sababu yetu ya ligi yetu pia kuwa sehemu ya ligi bora barani Afrika. Kwa hiyo rai yangu mimi ambayo vilabu wanapaswa sasa kuifanyia kazi ni kwamba watuletee wachezaji wa kigeni kwa mujibu wa vigezo tulivyokuwa navyo, watuletee wachezaji wa kigeni ambao watakuwa wamewafanyia tathmini na kujiridhisha pasina shaka kwamba wanakuja kusaidia vilabu vyao, wanakuja kucheza katika kiwango kile ambacho hata vijana wetu hawa watakuwa sehemu ya kujifunza kutoka kwao, ili sasa iwe na faida mbili, kwamba mwisho wa siku inasaidia klabu kuweza kupata matokeo, lakini mwisho wa siku pia hata vijana wetu wanaweza kuwa pia kujifunza kutoka kwa hawa wageni ambao tunaowaleta. Kwa hiyo kwangu mimi ni jambo jema, lakini linakuwa jambo jema pale ambapo vilabu vinapokuwa vinapatia kusajili wachezaji wenye ubora na wachezaji wenye hizo sifa kama vigezo vinavyosema.
Sio, so far unaweza kutupa labda idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanashiriki kwenye ligi kuu ya Tanzania?
Yeah. So far siwezi nikakupa moja kwa moja kwamba wako kiasi gani, lakini ukweli ni kwamba pamoja na kwamba tumeruhusu wachezaji 12 kila klabu, lakini ukweli ni kwamba vilabu ambavyo vimetimiliza wachezaji 12 moja kwa moja ni vilabu vya Simba, Yanga, Azam na Singida. Hivi ndo wachezaji wote 12. Na sasa hivi pale Ken Gold pale, ukienda Ken Gold pale unakuta kuna wachezaji wa kutosha pale wa kigeni. Lakini hivi vilabu vingine hivi Unaweza ukakuta vilabu vina wachezaji 4, 5, 2, 1, 3 ya, na vitu kama hivyo. Na ndio maana pale unapozuka mjadala kwamba wachezaji wa kigeni is like kwamba wapo kwa ajili ya kuzuia nafasi za vijana wetu. Yaani huo mjadala mara nyingi waga unakufa natural death kwa sababu ya idadi yao ilivyo, kwa sababu tuna vilabu 16.
16.
Kwenye vilabu 16 tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama kila klabu kingekuwa kinasajili wachezaji 12, maana tulipaswa tuwe na wachezaji 12 mara 16, si ndio? Wachezaji 12 mara 16 unapata ngapi? Unapata 192, si ndio?
192.
Ukigawanya kwa wachezaji 40 mara 16 unaweza ukapata pale ratio, ama unaweza ukapata pale asilimia ya wachezaji wa kigeni kama timu zote zitakuwa zimesajili wachezaji wa 12 wa kigeni, ambayo sitaki kuamini kama hata asilimia 30 ama 40 inafika.
Wachezaji 12.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba unapozuka huu mjadala waga unakufa natural death, kifo kile cha asili kwa sababu ya namba. Na wazungu wanasema numbers don't lie, numbers haziongopi siku zote, si ndio?
Lai.
Yeah. Kwa hiyo kinakuwa sio kichaka cha kujificha. Na ndio maana hata rais juzi hapa alikuwa anaongea na chombo kimoja cha habari, anasema kwamba wachezaji wa kigeni wameleta chachu. Wameleta chachu katika ligi yetu, wameleta chachu kwa vijana wetu, lakini wameleta chachu ya ligi yetu kuweza kufuatiliwa. Kwa hiyo all in all, wachezaji wa kigeni wana faida kubwa kuliko hasara ambazo tunazokuwa nazo kama nchi, kama taifa. Kwa hiyo kiukweli sina idadi kamili, lakini hivyo vilabu vichache ndio vimeweza kutimiliza. Lakini hivi vilabu vingine yes vina wachezaji 4, 5, 2, 1, lakini mwisho all in all, Tanzania sio kisiwa. Ya, Tanzania sio kisiwa. Tanzania ni nchi ambayo inalazimika, inapaswa kufanya kazi zake na mataifa mengine, na mpira wa miguu ni industry kama industry nyingine, kama ambavyo tunavyopokea wataalamu hapa katika tasnia mbalimbali, ndivyo ambavyo pia tunapokea wachezaji kutoka katika nchi nyingine ili kuweza kuimarisha vikosi vyao.
Katika nchi nyingine. Sio kwenye hiyo kanuni ya kushiriki kwenye timu zao za taifa, alishawahi kucheza kwenye timu yake ya taifa.
Yeah. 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 Yeah.
Hauoni kuna haja ya kubadilishwa kwa kanuni? Huenda tuweke labda ameshiriki ndani ya miaka 2 au 3. Sasa unakuta kuna wengine wameshiriki kwenye timu zao za taifa ni miaka 9 nyuma.
Yeah. Yeah. Ya, una hoja. Ya, mimi nafikiri una hoja. Yaani tuweze kuifunga, na msingi wake unapoifunga, yani unatengeneza mazingira ya kupata wachezaji walio bora zaidi kwa wakati sahihi, kuliko ukiweka wazi mtu anaweza akaja akasema mimi nimecheza timu ya taifa miaka 5 nyuma, 6 nyuma.
Bora zaidi. Ya taifa.
Ya, mimi nafikiri nimeichukua kama mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Kuu Tanzania, ya ambaye ni msimamizi wa kanuni, nafikiri nimechukua pale ambapo tutakapoenda kwenye maboresho ya kanuni tutaweza kuichakata, tutaweza kuiwasilisha kwa wenzetu wa vilabu pale ambapo watakapoona ina mantiki, basi mimi nafikiri inaweza ikawa sehemu ya kanuni, ya inaweza ikawa sehemu ya kanuni, lakini naiona msingi wake mkubwa ni katika kuimarisha vilabu pale wanapoamua kwenda kufuata mchezaji nje, basi huyo mchezaji awe na quality na aje kuwa msaada katika vilabu vyao katika mashindano ambao wanashiriki. Mimi nafikiri ni hoja nzuri, tumeipokea, na ndio uzuri wa bodi na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Siku zote tunakuwa tuko flexible kupokea na kuchakata yale ambayo tunayapata kutoka kwa wadau. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ni hoja ya msingi, tutaichukua, tutaenda kuichakata and then tutaipeleka kwenye vikao husika, itapokelewa, itajadiliwa and then itaazimiwa. Yeah.
Sio, sasa hivi kumekuwa na kwenye hao hao wachezaji wa kigeni, ipo taarifa ambayo kila wiki inazungumzwa, taarifa ya wachezaji wa Singida Black Stars ambao walibadilisha uraia na kuwa raia wa Tanzania, na tuliona taarifa kutoka kwenye taasisi husika uhamiaji, wakihakikisha kwamba wachezaji wale Emmanuel Keyekeh, Bada pamoja na Damaro kuwa wale tayari wameshabadilishwa uraia, ni raia wa Tanzania.
Yeah. Yeah. Kwenye vyombo, yeah. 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 Yeah.
Hili tuhakikishie kwa upande wa wao kusajiliwa kwenye ligi ya Tanzania, wamesajiliwa kama wachezaji kutoka wa kigeni au wachezaji wa ndani?
Yeah, sasa mimi hilo siwezi nikalizungumzia kwa mapana na marefu kwa sababu jambo la usajili linafanywa na sekretarieti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania chini ya kamati ile ya sheria na za wachezaji.
Wachezaji.
Ya chini ya kamati ya sheria na za wachezaji. Lakini kitu ambacho naweza nikakielezea kwa uhakika ni kwamba umesema taasisi yenye dhamana ya uraia, si ndio? Imetoa press, imetoa tangazo la kusema kwamba wachezaji hao kwamba wamepewa uraia wa Tanzania, si ndio? Ya, wamepewa uraia wa Tanzania na ndio chombo cha serikali chenye dhamana ya hilo jukumu. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu hapo kwa kweli siwezi kuwa na comment yoyote zaidi ya kukiamini chombo cha serikali ambacho kimetoa hiyo presi. Lakini ukija kwenye jambo la usajili, nafikiri ni jambo ambalo linashughulikiwa na kamati ya mashindano ya mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu, lakini chini ya kamati no, ya idara ya kurugenzi ya mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, chini ya usimamizi wa kamati ile ya sheria na hadhi za wachezaji. Nafikiri wao wanaweza wakawa na position nzuri ya kulitolea maelezo ya kina A to Z kuliko sisi huku bodi. Kiutaratibu, usajili ukishakamilika, yale majina yote ndio tunaletewa huku kwa ajili ya matumizi na kwa ajili ya supervision, enforcement na vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo kwangu mimi hilo nafikiri litakuwa liko out of scope. Ukiwapata pale watu wa idara ya mashindano
Basi amekufikia majina lakini
wanaweza wakakupa A, B, C, D za hilo, lakini siwezi kulizungumzia zaidi hapo kusema kweli. Ya, siwezi kulizungumzia zaidi hapo unless labda kama kuna kitu na kuona kama kuna kitu unakijua ama unataka kukijua zaidi ya hivi nilivyoelezea, ambayo mimi nafikiri sasa wenye hilo jukumu watakuwa ni kamati ya mashindano ambayo
kwako mi kwako nataka tu kufahamu yani baada ya kusikia hili sekeseke na nini kama CEO bodi ya ligi, lakini huenda kama binadamu uliangalia kwa namna moja ama nyingine kwenye makaratasi yako kuna somaje ambayo umeletewa sasa kutoka kwenye
Mimi kama mtendaji mkuu wa bodi ya Ligi Kuu Tanzania, kwanza position yangu ya kwanza ni taarifa ya mamlaka yenye dhamana ya mambo ya uraia. Ya position yangu ya kwanza ni hiyo. Ya kama mamlaka yenye dhamana ya maswala hayo ya uraia walitoa presi kutaarifu umma kwamba wachezaji ABCD wamekuwa raia wa Tanzania. Mimi kama CEO, kama mtendaji mkuu, kwa kweli sina kipingamizi katika hilo, kwa sababu sio jambo ambalo mimi nina dhamana nalo, sio jambo ambalo mimi ni sehemu ya kazi zangu za msingi wiki in wiki out. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu nina wajibu wa kukiamini chombo cha serikali kwamba walifanya homework yao vizuri mpaka kupelekea kuwapa uraia wachezaji hao. Lakini kupata uraia na jambo la usajili yani ni vitu viwili tofauti. Ya usajili una mahitaji yake na uraia una mahitaji yake. Ni kweli uhamiaji wamesema ni raia, lakini kuwa raia wa Tanzania yani haikuqualify wewe kuweza kusajiliwa kwenye klabu A ama klabu B, kwa sababu usajili pia una mahitaji yake. Ukikamilisha hayo mahitaji, tafsiri yake ni kwamba usajili wako pia utakuwa umekamilika. Ni mahitaji gani sasa ambayo wanatakiwa wakamilishe? Mimi nafikiri sasa ndio na kupeleka sasa kwa wenzetu wa idara ya mashindano ambao wanasimamia usajili ili kuweza kupata ABCD. Kama wamesajiliwa, yes. Kama hawajasajiliwa, vitu gani ambavyo wamekwama ili kuweza kukamilisha usajili wao. Lakini itoshe kusema kwamba so far nafikiri tuko vizuri. Ligi inaendelea vizuri. Wachezaji wote ambao wana sifa za kusajiliwa nafikiri wamesajiliwa na wanacheza. Kwa hiyo kama kutakuwa na changamoto za kiusajili, itakuwa ni changamoto tu za kawaida za kutimiliza yale matakwa ya usajili kama nilivyosema awali. Yeah.
Sawa. Tulimsikia pia rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Wallace Karia, Akihojiwa na chombo kimoja cha habari na akisema kwenye msimu unaofuata wa 2025-26 wanategemea kuona kila klabu inasajili golikipa mmoja tu wa kigeni, kuiweka kanuni ili isiwe kuna timu ikasajili magolikipa zaidi ya mmoja, yes, wawili kutoka nje.
No. Yeah. No. No. Zaidi ya wawili kutoka nje. Yeah.
So far hiki mliangalia nini? Kwa sababu mpaka president anakwenda kuizungumza hii iko ndani.
Ya, umesema ni kauli ya rais.
Yeah.
Ya, umesema ni kauli ya rais, umemkoti alikuwa akizungumza katika chombo kimojawapo cha habari.
Yes.
Rais ndio kiongozi wetu sisi. Yaani haya yote tunayoyatekeleza, tunatekeleza mipango ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Unaweza ukaona wakati anaingia madarakani alikuwa na